Kuwa rais wa mabunge duniani. Mungu akubariki sana na akuongoze, akupiganie katika utumishi wako. Wanawake wenzako waonyeshe mfano kwamba wanawake kweli mnaweza kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia Makonda kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nampongeza kwa roho ya dhati kabisa. Tunamuona Makonda anavyopambana na sisi vijana, niseme kwa niaba ya vijana wote taifa hili tunamuunga mkono Makonda. Makonda ameanza na baraza la mawaziri. Ni kwa nini? Ni swali la kujiuliza kama mtu mwenye akili timamu. Ni kwa nini ameanza na baraza la mawaziri? Lakini kama kweli ni hoja ya kamati kuu yote ile ya CCM, naipongeza sana. Kiukweli mimi kila nitakapopata nafasi kusema nitakuwa nasema ukweli tu, sitaki siasa za kibabaishaji, na bora niache kuchaguliwa, ila nimesema ukweli, na siku nikifa nitaenda mbinguni. Mheshimiwa Spika, nataka nikupe taarifa tu kwamba mpaka jana tumefika wabunge 168 ambao tumekubaliana kwa pamoja kabisa tutengeneze mpango tupitishe sheria ya kunyonga watu. Tunaangalia mataifa yaliyoendelea, mataifa mengine yanatupa misaada Mheshimiwa Spika, yanazo hizo sheria. Ni kwa nini waliweka hizo sheria? Watu ni wagumu, watu hawaelewi kabisa, watu huwezi ukawapeleka mahakamani tu na kulipa pesa hizi ambazo wameshaiba. Mheshimiwa Spika, sio maishwa humu na CAG. Wezi wote wanajulikana, na mimi namuomba Mungu nisije nikaponyoka nikaanza kuwataja kwa sababu wanafahamika wezi waliotuibia kwenye hili taifa. Isipokuwa naomba Mungu anisaidie sana nitumie nafasi yangu ya ubunge kuishauri serikali. Wananchi, Mheshimiwa Spika, wana kilio kikubwa sana, wanateseka na michango ya kila aina. Ukifuatilia michango wanayochangisha wananchi unakuta kuna bilioni 11 ambazo zimepotelea kwenye posi. Nampongeza Halima, juzi alitusomea hapa kwenye uweredi mkubwa, ametaja mpaka na majina ya halmashauri zilizotumika kuibia hizi bilioni 11. Mheshimiwa Spika, lakini nimsapoti sana Simbachawene. Unajua mtu akiongea ukweli wakati mwingine anachukiwa na watu. Jana Simbachawene uliongea jambo la ukweli kabisa. Sisi wabunge kwenye mabaraza ya madiwani ni wajumbe wa kamati za fedha. Ninaiomba serikali hata chama kiwe na muda cha kuwauliza wabunge kwanza, wewe kwenye halmashauri yako umefanya nini? Kila mbunge ajieleze hadharani mpaka upotevu unapatikana wa pesa hizi, wewe ulishauri nini kama mbunge? Kwa sababu ukisoma hii katiba, Mheshimiwa Spika, inajieleza baina kabisa kwamba mbunge ni mtu wa aina gani, anatakiwa afanye majukumu gani. Humu tuna hatari, tuna wabunge wasiojielewa, wanasubiria siku ya kuja kulalamika hapa mbele yako Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, lakini niwasemee kidogo watumishi wale wanaoisimamia serikali. Wapo watumishi wengine wana roho ya dhati kuitumikia nchi yao, lakini serikali kuu mnawakatisha tamaa. Unakuta mtumishi anafanya kazi halipwi mshahara. Ukiangalia hapa kuna bilioni zaidi ya 11,998. Hii ni malimbikizo, watu hawalipi mshahara mpaka zimefika hizi pesa. Hata kama ni wewe Spika, lazima ufikirie. Mtu anafanya kazi, mlishakubaliana naye kumlipa mshahara, hamumlipi mshahara, mnampelekea pesa nyingi za miradi ya maendeleo, hana pesa ya kula nyumbani, matokeo yake afanye nini? Lazima aibe. Jibu hapo, yani mimi ndo maoni yangu. Bilioni 11.9. Ninaiomba serikali, watumishi hawa kwanza wana mishahara midogo, ione kila sababu ya kuweza kuwalipa watumishi hawa ili wawe na moyo ule wa kufanya kazi zao kama walivyopangiwa kwenye mikataba yao. Lakini nizungumzie, tuna watu hawa wazabuni wa ndani. Mheshimiwa Spika, kilio ni kikubwa sana, wafanyabiashara wamenituma, wafanyabiashara wa Mbogwe kujaribu kuishauri serikali. Kuna wafanyabiashara wameikopesha serikali, wengine wamekopesha simenti, wengine mafundi wamefanya kazi kwenye shughuli za serikali wakiamini kwamba hii serikali ina pesa, hawalipwi. Ni waombe wasimamizi wote wa serikali waweze kuwaonea huruma watumishi wa hao wa zabuni ili waweze kulipwa pesa zao. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kumpongeza Makonda na nimuombe Makonda aendelee kuwa na msimamo wa hivyo hivyo, asirudi nyuma, na sisi tupo nyuma yake, tutampa ushirikiano wa 100%.
Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, nimpongeze Waziri Mkuu. Kweli anakuwa akifanya ziara tunamuona. Juzi alikuwa Bukoba tulimuona. Juzi amefanya kikao kwenye vyombo vya habari tukamuona anakemea wezi. Lakini siwapongezi mawaziri wale. Wanasiasa huwa tunasema mwisho, lakini hoja zingine zinakuja. Kwenye upande wa mchanga, Mheshimiwa Spika, wa ujenzi, serikali iliweka ushuru wa madini ujenzi. Wameniomba sana wananchi wa Geita, mkoa wetu wa Geita, halmashauri zinazoanzishwa sasa hivi zinashindwa kuendelea kujengwa kwa sababu ya huu ushuru wa madini ujenzi. Serikali iachane nao huo ushuru, kwa sababu huo mchanga hauna madini. Huo mchanga hauna madini kabisa. Toka miaka ya nyuma watu walikuwa wakichota bure na matela yao. Kuna wengine walikuwa na miradi ya matela, walikuwa wakisomba mchanga wanauza tripu moja shilingi 5,000, wanajipatia fedha. Sasa hivi wameshapaki matoroli yao kwa ajili ya huo ushuru ni mkubwa, unawasababisha wasiendelee na biashara yao ya mchanga. Serikali iondoe huo ushuru ili kusudi mchanga ambao hauna madini watu waweze kuchota bure, waweze kujenga halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, narudia kukushukuru tena wewe kwa sababu nikiendelea kuzungumza mimi kadiri hasira zinavyopanda na wezi waliotajwa humu na CAG wanajulikana, naogopa nisiharibu mchango wangu. Niwaombe tu wabunge wenzangu wale waliobaki kujiorozesha kwenye hii sheria tunayotaka kuipitisha ya kunyonga, waorozeshe kama na wao sio majambazi, ila kama ni majambazi wanaogopa wasinyongwe, basi wasitupe ushirikiano. Asante sana Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangaa atafuatiwa na Mheshimiwa Idi Kasim Idi, Mheshimiwa Kunti Majala ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia taarifa ambazo zimewasilishwa na kamati zetu za kudumu za Bunge kuhusiana na ripoti ya CAG.